Habari za saizi. Ninaitwa Wakili Dennis Moshi. Ninamsimamia mteja wangu ndugu Abasi Hamisi Kinzasa almaarufu 20%. Bila shaka wote mnamfahamu, si ndio? Na ndio maana nyote mpo hapa. Asiyefanya kazi na asile. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu ina maana ale jasho lake, si ndio? Mteja wangu 20% amefanya kazi kwa bidii kwa muda mrefu sana, na amefanya kazi yenye maadili na nidhamu kwa Tanzania. Kazi zake zote zimepokelewa vizuri na umma na hata vyombo vinavyosimamia kazi za wasanii wakiwemo BASATA na COSOTA, hata TCRA. Hamjawahi kusikia hata siku moja kazi ya Bwana Abasi Hamisi Kinzasa maarufu kama 20% imefungiwa kwa kukosa maadili ya Kitanzania. Ni mchapakazi na ni mwadilifu. Tumekuja leo pamoja na kutangaza kazi yake nyingine mpya ambayo amewaambia hapo awali, kazi ya Wanasema alifanya na msanii Mr. Blue pamoja na msanii wake Drukla, lakini amekuja kutoa onyo, na hili ni onyo tu la fair kama alivyoliita, it's a fair warning. Siku zote mtu ambaye hataki shari atakwambia bwana, hiki sikitaki, acha. Na kama wewe ni muungwana vile vile utaacha. Ngoja niwakumbushe kidogo, nchi yetu ina sheria katika kila sekta. Nchi za Afrika Mashariki hizi na Kati zinapotaka kutunga sheria mara nyingi zinakuja kwetu kwa sababu sisi hizo sheria tunazo toka zamani. Tatizo ni ule utekelezaji tu, utekelezaji wa zile sheria. Sasa kuna watu wengi tu, taasisi, watu binafsi wamekuwa wakiiba. Ni wizi huu. Ni wizi. Wakitumia haki miliki za wasanii au zozote zile bila idhini au ridhaa ya muhusika. Ridhaa na muhusika mtaingilia, unaweza mkaipata kwa mkataba express, mkaandika mkataba au implied, yeye mwenyewe akakwambia je bana, sawa, wewe endelea kutumia hiki. Kwa mfano sasa hivi naweza nikapiga simu yako hapo ikaita wimbo wa 20%. Lakini hakuna hata shilingi inayoingia kwake. Ana familia, anategemewa. Wale waliokuwa wamtegemea kabla hajaanza mziki ni wengi zaidi kwa sasa hivi. Anatakiwa anufaike. Si ndio jamani? Nauliza nyie wanahabari, si ndio? Anatakiwa anufaike. Kwa hiyo ili onyo ambalo mteja wangu amenitaka ni wapatie wale wote wanaodukua kazi zake na kutumia hati miliki zake pasipo kupata ridhaa yake ya kimaandishi kutoka kwake kupitia mimi mwanasheria wake, mwache. Mwache. Tukisema mwache kesho mtasema kwamba tumewapa short notice. Au tukiombea mwache sasa hivi mtasema tumewapa short notice. Tunaweza tukatoa hata siku 21, 21 days notice. Mwache, abstain, stop from doing that. Kama utakuwa unahitaji, njoo tu kwake, anapatikana. Tunaandika mkataba vizuri, unajimwaga wewe mwenyewe pale, anapata cha kwake na unapata cha kwako. Ni issue ya majadiliano tu. Mamlaka za kusimamia ni nyingi. Mamlaka za kusimamia ni nyingi. Sheria za kusimamia ni nyingi na zipo. Kwa hiyo sisi tutachokifanya ni kuhakikisha sasa tunazitekeleza. We enforce them. Kuna sheria ambayo inaanzisha society yetu COSOTA mwaka 99. Kuna sheria inaanzisha BRELA Business Registrations and Licensing Agency, wakala wa biashara na uandikishaji wa makampuni na majina, hata patent rights zinaandikishwa kule. Lakini vile vile kuna mamlaka ya mawasiliano TCRA, ni chombo cha serikali thabiti kabisa. Lakini vile vile kuna mahakama, muhimili wa dola, mahakama. Mjue kabisa endapo hizi siku ambazo tumezitaja leo, kuanzia leo, wale wote ambao wanafanya vitendo hivyo kwa mteja wangu ndugu Abbas Hamis Kinzasa alias 20%, tukiwakuta bado wanaendelea, hatutaenda mahakamani moja kwa moja, tuambieni tu kweli, tutawaita. So sisi hapa hatuhitaji
Competition.
yani hatuhitaji tunahitaji kila mmoja apate, au vipi? Na huo ndo maisha, unapata wewe na mimi napata, sio kila kitu cha kwako. Hapana, hawezi kufanya vitu vyote yeye mwenyewe, hawezi bwana 20% hawezi kufanya vitu vyote yeye mwenyewe. Ni lazima mshirikiane. Kuna partnership, kuna joint venture, mnaweza mkaanzisha kampuni, corporation. Zote hizo business ventures ambazo zina manufaa kwa pande zote mbili. Lakini ikishindikana, tutaenda mahakamani. Na mahakamani tutadai fidia. Tutadai fidia. Sasa ndo mteja wangu anasema kuna wale ambao hawawezi kuzilipa hizo fidia. Kuna makampuni makubwa yatasema wana wanasheria. Wana wanasheria wazuri. So wanasemaga, I have a good lawyer. Wana wanasheria wote ni wanasheria sisi, mawakili. Tuna wanasheria wazuri. Lakini kama sio haki yako, sio haki yako.
Bwana, mimi naitwa Mchaga OG, shout out to Vodacom ambao wametupa nguvu kabisa ya kuweza kulifanikisha hili. Sasa Vodacom wanakupa uwezo wewe wa kuimiliki dunia na kuifanya kuwa kama kijiji kidogo. Vodacom wanakupa uwezo wa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, pamoja na Burundi, au sio bwana? Ukitaka kulipia ada, ukitaka kulipia bill, ama ukitaka kutuma pesa kwa wale uwapendao, unaweza ukafanya hivyo kutumia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa. Cha kufanya sasa, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, nyota 150 nyota 00 nyota alama ya reli, then bonyeza chagua kimataifa kwa ajili ya kuweza kutuma pesa kwa wale wapendao kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,